Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Insha Allah wawe na subra, wa kunywa kahawa anywe, wa kunywa soda anywe, na kusikiliza 88.9 Wasafi FM wasikilize huku akitabasamu. Hatusajili kwa mihemko, tunasajili kwa mahitaji ya timu, na ndiyo maana Brandi Chapa GSM ameliweza kulisogeza hilo kwa umakini mkubwa, huku akichagizwa na SportPesa na Taifa Gesi kwa ukaribu zaidi kuona kwamba Yanga Afrika inakwenda kuwa ni competitive and attractive team in East and Central Africa kwa msimu ujao.
Haya, utamtaka sasa. Huyo ni ANTONIO RUGAZ, afisa habari na mhamasishaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika, akijibu mapigo kwamba mambo yanakuja mazuri, usajili huo kwa upande wa Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini wiki ya wananchi pia wameipa uzito wake, lakini wachezaji ambao wanatajwa kwamba Yanga inaenda kumalizana nao na pengine muda wowote tutaanza kuona pengine mitandao ikichafuka pia kwa usajili wanaofanya Mukoko pamoja na Tuisila Kisinda.
Tuisila Yes.
Yeah,
Yametajwa muda mrefu sana majina haya, na unaona ni moja kati ya mahitaji ambayo Young Africans wanahitaji sana. Young Africans wanahitaji winga ambaye anaweza kutoa assist pamoja na kufunga, kitu ambacho labda kwa muda mrefu kimekosekana. Deus Kaseke amefanya kazi nzuri sana safari hii, akiitwa kama mchezaji ambaye ni mchezaji akicheza beki, akicheza kiungo, akicheza pembeni na anafanya kazi nzuri. Unaona yeye na Juma Abdul ndio watu ambao walikuwa wanaongoza kwa kutoa pasi za magoli, lakini still unaona kuna quality fulani ambayo inahitajika na especially unajua bado kuna taarifa ama zile tetesi kwamba Yanga watakwenda kushiriki michuano ya kimataifa, haijakuwa rasmi, CAF bado hawajatoa, lakini unaona kama wanakwenda kwenye michuano ya kimataifa, ina maana Tuisila akitokea upande wa kulia ama kushoto anaweza kuwaofa kitu.
Ya kimataifa.
Na kwa upande wa Mukoko Tonombe, Tshishimbi kaondoka, obvious wanahitaji aggressive mchezaji ambaye katikati pale anaweza kukopa, na Tuisila, I mean Mukoko Tonombe ameprove akiwa na klabu kubwa hiyo hiyo ya AS Vita. Kwa hiyo utakuwa ni usajili mzuri kwa Yanga kama watawapata hawa wote, na wanakwenda kuimarisha kikosi. Umemsikia Antonio anasema wachezaji wanne wakubwa wa kimataifa watatua. Sasa sijui kama amemhesabu na Yakub, kwa sababu Yakubu tayari ameshasaini na ameshatambulishwa, ama hao wanne ukimjumlisha na Yakubu wanakuwa watano.
Ndio. Lakini ukijaribu kuangalia, kwani Yanga ina nafasi ngapi bado za wachezaji wa kigeni kusajili?
So far kwenye kikosi, yuko Farouk Shikalo, yuko Haruna Niyonzima, yuko nani mwingine ambaye yupo kwenye kikosi cha Yanga?
Wanatakiwa Niyonzima,
Kwenda
beki wa Lamine, ndio.
Lamine Moro. Yes, exactly. Huyo ni mchezaji wa tatu ambaye yupo kwenye kikosi.
Yep.
Sisemi hao ambao tunasema si wakubwa, yani ukiwatoa kina Yakubu ambao wamesalia wanakuwa katika squad iliyopita.
Ambao wamesalia Ni hao tu.
Hivi ni hao tu.
Ni hao.
Watatu.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.